Maumbile ya mtu, kama utakuwa hauna katalogi ya mfumo mzuri. Mambo yangu ni haya: situ khiswal yu'rafu bihinna aljahil, kuna mambo sita utamgundua huyu mtu kama ni pumbavu na hayuko sawasawa, wala haustahiki kuitwa binadamu. Huyu ni mwanachuoni mwenye hekima, anajaribu kukusanya ili kuitengeneza akili yako na we mwenyewe ujitazame, hapa nipo ndipo nastahiki kuwa, au hapa nipo sipo ambapo nastahiki kuwa, acha nibadilike niwe hivi. Waislamu tunaona watu wengi, lakini wagonjwa ni wengi, wala hawako hospitali, wako wazima na wengine wana mapesa, lakini unamwona huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa, hajaenea kuwa mtu. Tunawaona watu wengi, wengine wamesoma, msomi kweli, lakini hapa hapako sawasawa. Tizama huyu mbona alisoma, ni aje? Kwa hivyo anazungumza huyu katika watu wenye busara, anasema watu sita, sifa sita, unaelewa huyu ni mjinga. Sifa ya kwanza anasema alghadabu bila sabab, mtu tu unapandishaga visirani bila sababu, kila wakikuona umepatafuna meno tu. Hata watoto wakikuona sema kumeletwa, we simamisha kwanza balon leo bana, leo ni danger. Wanakupanga jina, wanakupanga jina, Asaya Mesha, unapewa kijina kwa sababu haujui tabasamu. Kila saa ni kukunja mpaka hapa pameharibika. Mimi sichekagi na mtu, na watoto wanacheza wanapigwa kitu, yalla, alghadabu bila sabab. Kuna mtu ukimtania kidogo hapana balaa, mpaka watu wanasema acha tumpandishe jogoo ya. Sasa jogoo, we ni jogoo, we ni jogoo. Ukishapandisha ndio inakuwa jogoo, jogoo tayari. Alghadabu bila sabab. Elewa hivi vitu Waislamu. Tabasamu, funjua uso, furahi. Kaka salama, salamu alaykum, alaykum salam. Sasa salam, salamu alaykum, salam, salam, salam. Sisha kujibu. Alghadabu bila sabab. Watu wanakukimbia na mbuzi zinakukimbia, maana yake zinaona huyu akiingia mbuzi inapigwa jido pupu, maki ana kisirani kisirani tu, takai vitu vya hivi mimi hapa. Wako hao watu na tuko nao, tunaishi nao. Anaweza kuwa ni msomi, anaweza kuwa mtu ana pesa, anaweza kuwa mtu anapita amekunja sura, anapandisha kioo cha gari sasa, maki watu wasimuone, huyu ni pumbavu. Anaweza kuwa mtu amewaona watu, hata salamu angewasabaya, wenyewe ndio wananisalimia, hawa wote sio watu, mi ndo mtu. Hii inaonesha huyu mtu pumbavu, mwite pumbavu, mwenda wazimu, huyu sio mtu, ni mtoto wa Adamu, lakini hana ubinadamu. Kile wanasema huyu ana utu, huyu ni mtu. Kunjua uso, cheka na watu, watu watakukumbuka. Hii ni dunia, kesho unazikwa. Watu wanasema wallahi alipita mtu hakuwa anapana kitu, lakini mcheshi tu maneno yake. Maana unakufa huko kaburini, watu wangali na wewe duniani. Na kuna mtu huko duniani watu waliisha kuzika zamani, mwache apite. Na jamaa anapita, acha apite. Bismillahi minashaitani rajim. Kutana na shari ya huyu, fadhali kutana na shari ya shaitani ya ibilisi laini. Badilika, ijue nafasi yako. Kama uko hapo, ondoka hapo, uichukue nafasi inastahiki. Huyo mtu na hapa pana kunjamaga, unamwona mtu anazeeka, bado muda wa kuzeeka tayari la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tulia. Presha inapanda na hao wanakufa na presha na paralize, kwa sababu presha inataka uikimbize kwa kufurahi. Raha, hata kitoto kitekenye tekenye kicheke, afya inakwenda nzuri. Anazungumza, anasema sifa ya pili, alkalamu fi ghairi naf'i. Watu wako wanazungumza habari za mpira, ndo wako emu, wao unaleta habari za Kongo.
Habari za Kongo. Watu wana habari hapa, wako muhabari zao. Ngojeni. Una habari ya Kongo? Hapana. Umeleta habari haihusikani na hii sehemu. Umeleta habari. Kuna mijitu Waislamu hata barazani, alafu watu wanapenda kuitukuza hiyo mijitu juu ina pesa. Mkiwa barazani haina fikra hata hii, juu ina pesa tu. Unamsikia mzee, utasema tena ni peti mdogo, watu wanamuita mzee. Mwache le grand, c'est le grand wa wapi huyu mtoto wa jana? Mweke fasi yake na buela wake, asikanyage heshima za watu. Ana nafasi yake. Pesa haikanyagi heshima, haikanyagi mpaka baba ndo baba wa huyu eti mzee, mzee sema basi wewe, huyu ni mtoto lako umezaa jana hapa, unakuza unamuita mzee. Sasa linaponda mazungumzo, mlikuwa mnaelewana, mtapaka rangi ya blanc cassé, eti hapana, hapa inapendeza kupaka noir cassé. Noir cassé iko wapi? Eti mzee amesema noir cassé itatafutwa. Alkalam ghairi manfa, naleta yasiyowezekana hapa. Watu wako mukhabari ya jambo fulani, acha kutovanga. Hizi sifa zinaonyesha upumbavu wa mtu. Tena watu wanaponana eti acha aseme tusimbishi tukaja ukosa mpunga wa kula kesho. Mzee sema, maana watu wanakudanganya sasa. Hey, unajua bwana, si tumetembea nchi 49. Umeona? Eh bwana, hatuko kutembea kwako nchi 49, tuko kuhabari hapa. Kaka anataka kuoa, kama kuna pesa weka. Ah, mwesemeni mmalize. Kwenye mtamaliza mimi nitasema. Watu wanajua utaleta ya maana. Eti nimemaliza. Kwanza huyu bwana mdogo alinivuliaga adabu, akamtongozea kwenye nilikuwa natongoza. Eh bwana, haya sio ya hapa. Waislamu, nakutafuta na upumbavu wako. Nasema hivi, hapa nje watu ni wengi, lakini kumpata binadamu ni kazi. Kumpata binadamu ni kazi. Pita hapo namkuta mtu yuko anakojua yumo barabara shwa, watoto wanapita. Mimi najua huyu ni mtu tena amesoma, la ilaha illallah. Acha nipite. Ukikaa nao watu kibusara, unachoka kupata mtu, bali unazeeka kila wakati. Niko nafikiria huyu ndio tutashirikiana, wallahi ananiongezea stress, sijui. Unampa kazi mtu ajui kama ulimpa kazi, unampa mpango mtu yeye ndo anazunguka kukudhuru. Eh bwana, tusaidie hivi mbele kuna haya, yeye ndo anakuzunguka, una habari. Jambo la tatu, al-atiyatu fi ghairi mawdi', kutoa pasipo stahiki kutoa. Muislamu hatoi hovyo hovyo. Muislamu kwa mpango. Mimi nipiga shida, acha nitapanga. Takuona, acha nipange. Nikitoa tu hivi haiwezekani, maana uongo umekuwa mwingi. Wallahi waltallahi wabillahi, nina siku 8 shekhe, sijui riziki tumboni. Fikiria, kuwa na akili. Siku 8, siku 8, pole sana. Pole sana. Siku 8 hujui riziki tumboni. Pole sana. La ilaha illa Allah. Hey, Mwenyezi Mungu, mja wako siku 8. Na akizunguka huko anasema amekuangusha kwa walai, kwa nini, kwa nini? Na wewe ni kutoa. Muislamu hatoi hovyo hovyo, anatoa kwa nidhamu, kumpa mtu. Muislamu ahongi hovyo hovyo. Mwe vijana, unaweza kumuhonga mwanaume mwenzako au ukamsogelea mwenzako eti je t'aime bwana, je t'aime beaucoup vraiment, ukamwambia nini jamaa hapa. Kuna wale wanahongwa, wanawateseni mweye, mtu anatoka Kanyosha kumfata zaujia Kinama. Kinama inakuwa 4 ya usiku, 5, zaujia hajatoka uani. Mtakufa vibaya nyie vijana. Zaujia wamekaa kukona we, inakuwa 6 7. Mwisho zaujia anakuambia bwana, si uende ulichokuwa usiku. Eti hapana, Kanyosha ni hapa tu, mimi ni mbonera kure. Mimi ni mbonera kure zaujia. Mbonera kure ndo ukateseke, mbonera kure ni faida ya nchi. Uone mbali kusaidia nchi, sio uone mbali kwenda kujimaliza nyuma ya zaujia. Zaujia yuko kwao. Sasa mbu zenyewe kwanza ni paa, Manufaa hapa kwenye uko unapoteza muda. Leo mbu hatari, mvua nayo inakuja, eti nitarantre. Zaujia anakwenda kulala. Eti bana nakwenda. Tizama sasa kanyosha na kinama. 7. La ilaha illa Allah. Zaujia kaingia na 30,000. Ulianza kumpa 10, anaitazama. Esi wewe uliona kama ni wa Valeria disi. Kweli unatoka kanyosha kunifuata juu ya D mil. Ongeza hela babu. Wanajua wale wa jamaa, hapana mchezo. Kuzikamua mwe kunizidi mimi. 30 niongeze basi zingine, anaongezwa, anamsalia Mtume Muhammad. Umetoa bila manufaa, na haya mapesa dini ikasema chumbia uoe. Ukichumbia ukakawia kuoa unahombesha uchumi wako. Ongo kweli? Inakuja simu sifi, kama ni sifi mnaijua mwenyewe, ina macho 9. Hii itawekwa pembeni, unatoa 700,000. Kuja sheneti 900,000. Kuna viatu vya laidi hivyo wanangoja wale wadada. Unakusanya mahari yenyewe ingeoa, ukajenga nyumba, ukakaa naye, yote iko anakula yeye tu, anakula anakula, na saa nyingine ukaishia nyumba ya ua. Nyumba ya ua umekuja kajamaa kanatoka Sauza na dolari zake za bangi kananyanyua mzigo. Iti wallahi she, nauliza dini inasemaje hapo she? Mtu akikunyang'anya mchumba she, dini inasemaje? Inasemaje? Wewe umetoa bila manufaa, toa kwa manufaa. Wewe ambaye unatoa hovyo unaitwa katika watu wasiokuwa na akili. Wewe hauna akili. Hili ni jamaa liko watu wanatazama kale kadada kao kanazila, alafu wana neno wanasemaga tumku tumku, wanakula na rafiki anakuja. Jana alikuwa ananiambia hivi, kulala juu yako kulala yeye alikwambia kulala yeye, unanipangia pangia 30, rafiki anakula. Utaulizwa na Allah, thumma la tusalunna yawma idhin anin naim. Utaulizwa hiyo, lazima uwe na akili. Dada, nakupenda lakini sikupendi sana kabla sijakuingiza ndani ya nyumba yangu. Nakupenda lakini sikupendi sana. Saa ingine wewe unatoka panaingia Rajabu, naye anapokelea, si utampenda aje huyo haujammiliki? Nampenda tu ziada, nitatoa mahari nioe. Hii ni dini. Kwa hivyo wewe unaitwa wewe, kama humu ndani hamna watu, si vijoroi vimejaa humu ndani tu, wale wa jamaa, ule dada kule juu unatizama teti ile jamaa iko sasa hivi na roho ana roho. Akazungumza sifa ya nne, ifshau sirri ala kulli ahadi, kushindwa kuweka siri yako. Pumbavu, haujui kuweka siri yako. Kuweka siri, wallahi inanishinda. Imam, nitakupa siri yangu lakini wallahi usitoe, wallahi nakupenda ndio maana nakupa. Wewe mwenyewe imeisha kushinda kuweka, mimi ndo niweke. Wewe si imekushinda kuweka. Ukishaniwekesha si nitatoa, juu nivisikie tu, si nitatoa kweli, wallahi si nitatoa. Lakini ukishanipa inampelekea mzee, mzee miaka yako ni ya juu, nitakupa siri ya ule wa ni hatari kadha, mzee usitoe, usitoe, sina mzee si nitatoa. Hii umeisha mwaya. Katika watu mapumbavu, jitazame, jua fasi yako kama hapo ambapo upo ndo unastahiki au ubadilike. Sifa ya tano, athiqatu bikulli insan, kuamini kila mtu. Kila mtu wewe unamwamini tu? Hapana, sio kila wallahi ni ya kuamini. Wallahi watallahi, masafu ya mtume ni mkose baba na shangazi na kuambia sio kila kiapo nitaamini. Umkose baba yako utajijua. Masafu ya mtume na nabii ni kujifunze kwanza. Waiskro wanatumaliza, si wanatumaliza mpaka kwako na TV kubwa sana. Bwana, mzee amesema hii TV tuilete hapa, amenunua na amesema hii tupeleke na dekoderi yake tumpelekee. Alhamdulillah, unaweka unaamini wa bwana, isikize kwanza. Hivyo mzee hajanambia, na hiyo TV yenu ngojeeni. Unavamia, wanatoa ile, wanakwenda, panaingia polisi muda. Kuna televizio imeibiwa, ni hii. Wallahi si judo yallah, tumekufa yallah, wale jamaa kumbe wezi wametuambia mzee. Shangaa minoti. Sasa mzee tufanye aje? Wallahi njoo kwanza huku tuelewane, njoo kwanza. Milioni inakwenda na TV inakwenda na ile ya mwanzo ilikwenda. Juu ya kuamini amini haraka. Hapana kuamini.
Hapana kuamini hata mtu kuingia barazani kwako, mwambie karibu, dini haikumwamini. Ilisema agonge mara tatu kule tena, ukikubali unasema hodi, salamu alaykum, alaykum salam, hodi, salamu alaykum, alaykum salam, hodi, salamu alaykum, alaykum salam. Jiko naitika salamu, mbona hawafunguli? Chukua jiwe, hodi. Hii siitiki. Mimi siamini kila mtu saizi kuja kunitembelea, sina ahadi naye. Unaona Uislamu, unaona Uislamu na taratibu, naingia tu kwenye meza eti karibu tule. Hapana, subiri. Inasema ikramu, ikramu deni hizi hili linakuja kuharibu mazingira. Ikramu bwana, ikramu zenyewe tumsome huyu mtu. Nimevuta bangi huko na njaa, eti ikramu linashiba linakwenda kumwasi Mungu. Itapangwa taratibu taratibu, ruhusa. Dini ina ruhusa, taratibu. Ingia kwa ruhusa. Bwana, usiingii hodi, ulishafungua mlango mpaka hapa. Funga mlango wako, weka usalama wako, konti yako, nidhamu zako, wewe na mke wako na familia. Dini inakwenda, nitakupokea, nitakaa na wewe, lakini kukuamini tu tena kuwekesha, ndo mbimba imejaa. Mimba imejaa juu hawakuaminiana. Mtu anamwamini mtu mpaka kwa mke wake. Eti unasikia mke wangu wewe? Unasikia mke wangu wewe? Huyu bwana huyu wallahi kila kitu. Tumekuwa na kila kitu mke wangu. Si umemwozesha tena ndoa ya pili huyu bwana. Mke anaolewa huku ndoa ya pili. Kila kitu. Tena nikiwa safari yeye ndo ananitizamia nyumbani, natizama. Mtu kabisa anasifu. Eti kama sipo wewe muone tu bwana fulani inshallah atamaliza shida yote. Huyu sio Uislamu, hii sio thika. Bwana fulani nani mwa hii nyumba? Usimuoni bwana fulani, mimi natoka na safiri nimeyamaliza. Afika mke wako unatoa. Eti bwana hivi unaenda Kigali inshallah, madam tutashirikiana na kaka. Wanaishia Kirundo. Wanafanya itikafu pale kidogo. Huyu bwana ana Kiswahili kirefu, anajua kumpanga mwanamke. Kuna watu wana ulimi, hapana mchezo mzee. Hapana mchezo tena, bila kutoa kitu. Tayari wanamaliza. Acha kuamini. Dini yenyewe ilisema mpaka dini ikamshakia mdogo wako kwako. Bwana mdogo asiishi kwako. Mdogo wangu mayiti. Huyu Mtume alimuita mayiti. Au mdogo wa mke wako. Hubu ndo mnapituaga kila saa ubu ndo sungura wa kila wakati. Mama iko sokoni kanatandika jido akasema sawa. Hawa wote weka mbali. Yaya hey, wewe mama mkae hange afika kuamini amini yaya kaa hange na yaya. Hii mizee inaumwa. Kuna buyaya mwingine unaweka poda na nini, kakipita pita hivi unaona ni kamjini. We Jose present, leta maji huko. Kuna maji yanaletwa. Mama afika, usiamini amini. Usiamini shoga mama, kila shoga eti huyu ni shoga yangu huyu, mpaka chumbani. Kuna siku chozi litalia pua moja na jicho moja, kabeba mme kanyanyutu, shoga ni nyoka. Inakataa dini. Athiqatu bikulli insan, hapana kuamini amini. Alafu akamalizia akasema sifa ya tatu, adami maarifatu sadiqa min adui. Lazima ujue huyu anaweza kuwa rafiki, nani anaweza kuwa rafiki yangu. Kumpata rafiki ni kazi, Waislamu wengi ni wajamaa jamaa, na utamjua rafiki wakati wa shida, ndio utajua nani rafiki. Rafiki wote wanatimuka, wanakugeuka, na wewe ndio wanakuuzisha, na wao ndio wanakusheta. Wakati wa shida ni vigumu katika maisha yenu kujua rafiki yule ambaye Abu Bakr Siddiq kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka aya zinateremka juu ya huyo urafiki wa hawa hatushibani, urafiki ni wa hali ya juu. Ona leo watu wanajaribu urafiki, punde urafiki unaharibika, wanakuwa maadui. Hapana mchezo, wanakuwa maadui. Kuna mtu unawapata marafiki juu una mali, unampunga, wote warafiki le grand wote.
Zikipotea wote maadui, unaitwa rofa. Kwa hivyo kaa na akili ya kujifunza, kutafakuri haya mambo sita: niko wapi, nastahiki kuwa hapa au nibadilike? Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.